Wamefanya uzinduzi wa jezi tayari, tumepata tena nickname nyingine tena mjini. Sasa hivi tena hatutawaita Makolo, hatutawaita Madunduka, tutawaita Sanda.
Sanda.
Sanda FC. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki wote wa Sanda FC tukutane tarehe 8, wakati ambapo sasa mtakwenda kulivaa vazi lenu husika ili muende tukawazike vizuri kabisa ndani ya vazi lenu la Sanda.
Kwa unamaanisha ile vazi kulita sanda kwamba unamaanisha kuna kuzika tena hapo?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wengine wanapotaka kufa au wanakoelekea kwenye umauti huwa wanajitabiria kifo. Kuna mtu unaweza ukaona anasema mimi na wanangu na waaga. Ukishawahi kuona hivyo, ukiona hivyo ujue tayari huyo mtu anakwenda kufa. Kwa hiyo wameliona ili la kutengeneza sanda ili waingie ndani ya hiyo sanda, basi tukawazike tarehe 8. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba wajiandae kisaikolojia. Tarehe 8 wasimlaumu mtu yoyote, wamlaumu yule aliyewatengenezea vazi la kifo. Watakwenda kufa siku ya tarehe 8.
Kwa hiyo wewe Kizinga unamaanisha kwamba wamejitabiria kifo hiyo tarehe 8.
Ndio wamejitabiria kifo na wamejichongea sanda. Wewe huoni kama sanda zile? Sanda? Huoni sanda nyeupe ile? Haujaiona.
Kwa hiyo ina maana kilichoshangaza sana katika hiyo jezi ni neno la sanda.
Jezi, ngoja nikwambie kitu. Ile jezi, kiuhalisia wa ile jezi, ukiachana na lile neno waliloliweka kwenye jezi nyeupe ambayo ni sanda, kwanza nikwambie kitu kimoja, watatuia radhi.
Lakini jezi zote zimeandikwa sanda.
Ndio sasa sanda, unaangalia vazi lile pale, kuna vazi jekundu lile, kuna wengine wao wanazikwa na mavazi mekundu. Kwa hiyo ukiona kabisa sanda kabisa kama sanda, ujue kabisa ni vazi la mtu kuvarishwa ili akazikwe. Kwa hiyo na sisi binafsi tunajua kwamba hawa watu wamejiandalia vazi la kifo, vazi la kuzikwa, na hakuna sehemu pekee ambao wanahitaji kuzikwa wao tofauti na tarehe 8. Tarehe 8 ndio sehemu ya kuwazikia. Umeona? Ukiachana na neno hilo la sanda, umeona, ambalo katika utengenezaji wa jezi zao wamekosa ubunifu, kwa sababu kwa mtu ambaye unahitaji kuishi kwenye nickname ya jina lako, unaweza ukaliacha vile vile jina lilivyokuwa na urefu vile, lakini kutumia jina hili hapa limetupa kitu kingine mjini, kwamba ni kiasi gani hauna ubunifu katika kutengeneza vitu. Umeelewa? Sababu jina huwa linakuzwa jina kama jina, jinsi lilivyo kubwa kuliko ni kubwa kuliko. Huwezi kuelekeza kubwa kuliko vingine vyote duniani. Hapana, unaishi hapo kwenye kubwa kuliko. Sasa hata wao ni kiasi gani wamekosa ubunifu. Jambo la pili, ile kuna nembo nyingine iko hapa inaitwa sijui nini nini kola huko. Hasa ile ya nini? Na maana kila jezi kila sehemu ujaze wewe tu, vitu vyote ujaze wewe tu. Ndio maana wakaitwa makolokoloni. Umeona bwana? Kuwa na jina hili la kolo ni sahihi kabisa, kwa sababu kila sehemu wamejaajaa makolokoloni.
Kwa hiyo wameendelea pale pale kwa makoro.
Pale pale alipoishia limeongezeka kolo lingine hapa. Wewe hujaona? Hapa juu kuna jina fulani afu chini kuna kola. Kolo viwili, makolo wawili wameongezeka hapa. Kolo koloni.
Eh bana. Eh bana, kwanza hebu tuliweke sawa hili. Tarehe 5 magoli 5. Tarehe 8 mwezi wa 8.
Goli na
Alafu hiyo mimi sijui, lakini pia wao kuna wengine wanasema hivi ubaya ubwela. Eh bwana, hii imekaeje
hii ubaya ubwela, mimi nakwambia Mwenyezi Mungu ni fundi sana.
katika tarehe 8 hiyo?
Fundi kwa sehemu gani? Dar es Salaam Young Africans viongozi wake walitupa fursa mashabiki wao kuingia bure katika mchezo wa Mamelodi Sundowns. Si ndio? Maneno yalikuwa mengi kwamba walichokifanya hakikuwa sahihi, sijui nini na nini, mambo yakawa mengi. Lakini turudi kwenye hilo ubaya ubwela. Ubaya ubwela imewatokea kweli, tumeuona ubaya wao stesheni kiasi gani wamekosa kuwa na namna ya kuwahandle mashabiki wao. Wamewaacha stesheni maskini ya Mungu, shabiki katoka nyumbani kwake saa 10 usiku kaenda kulala stesheni pale. Muda wote usingizi wa alfajiri kaumalizia pale. Lakini mwisho wa siku ameachwa, tiketi wamegewa watu wengine, yeye amebaki. Sasa huo ndo maana ya ubaya ubwela. Kwa hiyo ule ubaya wameonyeshwa kwanza mashabiki waone kwamba jamani, huu ni ubaya tunakuonyesheni nyinyi. Umeelewa? Ubaya wa pili ambao ni ubaya ubwela, umeona bwana, sisi tunasema ubaya ni sanda. Umeelewa? Ubaya ni sanda, ubwela ni kibu. Sio, unanielewa hapo?
Lakini Kizinga, wewe umejua kwamba nini maana ya kutengeneza hilo neno la ubaya ubwela?
Na kuchambulia ubaya unavyokwenda hapo na ubwela wake.
Chambua tupate
Ubaya ni sanda, ubwela ni kibu. Kibu Dennis. Kwa hiyo unaona kuna matukio mawili ya ubaya, ubwela. Umeelewa? Ehe.
Kwa hiyo kuna yale matukio ya ubaya ubaya tu. Sisi tunakamata ile ubaya. Umeona bana, kwa sababu ni Kiswahili chenye maana ya mambo mabaya mabaya. Umeona? Kwa hiyo mashabiki mabaya mabaya wamefanyiwa stesheni. Umeona? Kibu Denis mabaya mabaya amewafanyia, ni ubwela. Kwa hiyo ubaya mashabiki au ubaya Kibu Denis, ubwela sanda. Si unaelewa hapo hizo hesabu? Kama uelewi subiri tutaelimishana kesho.
Hesabu kali.
Hiyo hesabu kali. Ndio. Kwa hiyo ndio hivyo kitu kama hicho.
Lakini kusudio lao la kusema ubaya ubwela maana yake ni tarehe 8 wao wanataka walipe kisasi cha zile goli 5 zile. Yaani kwamba itajulikana kwamba ubaya umerudi.
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama ni kisasi walitaka kukifanya wakati ule tunawafunga goli 2-1. Umeelewa? Wakati tunawafunga 2-1 walitaka wafanye kisasi. Lakini kwa sababu sisi tumeshakuwa tuko next level zingine, tukajua wanataka kufanya nini. Hawa hawataki wacheze mpira, wanataka wacheze nje ya mpira. Kwa hiyo na sisi tukajipanga nje ya mpira na ndani ya uwanja. Sisi tunataka usifanye kitu chochote nje ya mpira, acha wachezaji waishi ndani ya mpira. Takwambia kitu kimoja, kama unakumbuka kwenye ile mechi ya Simba na Yanga tunawafunga sisi goli 2-1. Mpira ulivyoanza, walianza kwa kushambulia kidogo. Walivyoanza kwa mashambulizi makali, unamwona Ngoma alikuwa anawainua mashabiki, anawafanyia hivi, akiwa anamaanisha kwamba leo ni kisasi. Si unanielewa? Alivyokuwa akifanya hivi matukio yake, watu walikuwa wanajua leo hawa watu wanakufa nyingi, kwa sababu walianza kutangulia uwanjani. Kwa vitu kama vile tayari kuna watu walikuwa wameshashtukia michezo waliokuwa wameifanya. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Yanga hii kwa sasa hivi nje ya uwanja tuko vizuri, ndani ya uwanja tuko vizuri. Yaani fitina ukitaka kutufanyia sisi uwezi brother.
Kizinga, kwanza usajili umeuona katika ndani ya Simba hiyo, namna ambavyo wamebadilisha kikosi chao kabisa chote, wameweka vijana watu wa kazi. Hiyo kwanza haikutishi.
Usajili nimeuona haini stui, kwa sababu ujue mwanzo walifanya hivyo. Walianza kwanza na kuleta wachezaji wengi na wakawatimua wengi, lakini haikuwafaa kitu. Umeelewa bwana? Sasa kama haikuwafaa kitu wakati wa nyuma, itawafaa sasa hivi? Kipi ambacho watakiongeza tena? Sasa hivi wana majanga makubwa, kwa sababu wamefukuza kocha wakamleta kocha. Kocha ni mgeni, wachezaji ni wageni, nani atakayembeba mwenzake? Unataka kuniambia kwa muda mfupi tayari wameshatengeneza chemistry? Muunganiko tayari? Sio kweli, hawana muunganiko wowote. Kwa hiyo wao sasa watataka watumie kila mmoja kwa uwezo wake, lakini sio chemistry aliyotengeneza mwalimu.
Juzi mtu kala 3 dakika 120.
Amecheza na nani?
Amecheza na timu ya kirafiki tena.
Wewe. Amecheza na timu dhaifu.
Timu dhaifu, timu kubwa bwana Misri.
Na ile timu kama ndo sisi tungekuwa tunacheza nao Dar es Salaam Young Africans, kwa sisi tungewafunga goli 17. Goli 17.
Kwa nini?
Kwa sababu ni timu dhaifu, timu ya ligi daraja la pili. Brother, angalia timu ya maana, timu kubwa, timu yenye uwezo mkubwa inakwenda kucheza na watu wenye uwezo mkubwa duniani. Wajerumani wale wanaitwaje wale? Augsburg sijui.
Augsburg.
Augsburg. Wale unawaona ni wadogo wale. Watu wako ligi kuu ya Ujerumani, Bundesliga brother. Anakufa pale Bayern Munich 2-1. Anakufa pale Dortmund goli 1. Brother wewe uogopi? Alafu anakuja kunifunga mimi 2-1. Yule atakiwa mimi anifunge hata goli 10. Si umenielewa? Lakini kutokana na alinikuta mimi niko mwamba, mimi nakwambia chunguza mpaka kocha na ni mpaka wachezaji wanamfuata refari, wanamuonyesha dakika hapo 2-1 hiyo ujue moto umeshawaka. Jumanne Bareke anawapelekea moto kweli, wanafanya hivi. Refa vipi? Anawaambia tulieni brother, yes mnacheza, tulieni, kausheni, tamaliza. Hapo zimeongezwa 5, wanaulizia muda. Ndio uone ni kiasi gani Yanga hii itakwenda kuwanyanyasa Waafrika wote wenye ngozi nyeusi na nyeupe, nakwambia.
Kwa hiyo zile bao 3 ambazo Simba walishinda, wewe hazijakupa pressure? Yule mshambuliaji wao yule aliyeingiza goli anaitwa aliye jina lenyewe kulitaja nini issue?
Ile jina kwanza kwani ametoka wapi? Sasa ametoka Nigeria?
Sasa ogopa.
Asiogopi huko alikotoka yeye, alikuwa nafasi ya ngapi?
Kwa sababu timu aliyokuwa anacheza ni timu ambayo sisi tumeifanyia manyanyaso. Umeelewa? Ametoka Rivers United. Rivers United amekufa nje ndani. Dar es Salaam Africans tumemfanyia manyanyaso makubwa sana. Nigeria wamekuja hapa tumemfunga, tumeenda kule kwao tumemfunga. Kwa hiyo hawana jipya. Yule ni mchezaji kwanza, timu yake imeshika nafasi ya ngapi? Si nafasi ya 8. Umeelewa? Kwenye ligi ya kwao Nigeria. Kwa hiyo sio kitu kigeni kwetu sisi. Umeona? Kama wangekuwa wao wako kwamba tajiri wao karudi na wako tayari kwa ajili ya mapambano ya mpira, wangeleta watu angalau hata at least mchezaji ambaye hata huko alikotoka ametoka na ndoo amenyanyua hivi ubingwa. Wewe umeona yule amechukua ubingwa wapi? Eh? Kuna mchezaji hata mmoja ambaye amechukua kombe? Eh? Eh? Mimi siogopi. Mimi siogopi. Siogopi kwa sababu gani? Hakuna mchezaji atachukua ubingwa. Licha tu ya ubingwa, hata kushika nafasi ya pili kwenye ligi hakuna hata mmoja. Wewe umeona mchezaji gani ambaye ametoka huko alikosajiliwa ameshika tena nafasi ya pili? Mchezaji gani? Wote waliochukua wachezaji ambao wamefeli.
Labda nikukumbushe kidogo. Unajua msimu uliopita Simba kulikuwa kuna shida ya wanasema kuna wazee wengi. Lakini sasa hivi hiyo kauli imegeuka, imekuja upande wenu, wanasema nyie mna wazee, kwao kuna vijana. Sasa hizo kauli tu peke yake hazikupi wasiwasi kwamba pengine wanaweza wakakujibu hiyo tarehe 8?
Hayo maneno ya mwisho, maneno ya mwisho ya mgonjwa unajua wewe. Hizo ni hofu. Na mimi nikwambie, kutokana na hofu ambayo imewaingia baada ya kuona wanafanya usajili kila mwaka, wanafanya usajili wa wachezaji wengi alafu bila kuwa na manufaa, ili uone kwamba kuna tatizo na hofu imewatanda, ndio maana wameanza kujitengenezea sanda mapema. Wameanza kujishonea sanda mapema kwa ajili ya kifo. Wanajua kabisa tarehe 8 wanazikwa. Mimi nakwambia tarehe 8 Simba tunamfanya kitu kibaya, nakwambia pale Lupaso.
Ikitokea haujafanya sasa hicho kibaya, itakuweje?
Kama sijafunga wewe, sio kweli. Gamondi alivyo na hasira. Eh? Kwanza kabla kwenda huko wanatakiwa nakwambia tarehe 28 kaa kwenye TV yako angalia. Wote watakao wataangalia, hata makolo watakao wataangalia Sanda FC, watakao wataangalia. Kaeni muangalie dabi kwanza ya vipara kwa vipara. Mr. Gamondi kipara man, Professor Nabi kipara man. Kaa uangalie dabi hiyo hapo tarehe 28.
Tarehe 28 hiyo.
Ndio uangalie sisi tunacheza na watu wenye uelewa, tunacheza na miamba katika miamba barani Afrika. Eh? Hatuchezi na watu ambao wako ligi daraja la pili, waliofeli wana vitambi. Sisi tumecheza na watu wenye vitambi sisi. Kama wale goli 17 wale. Eh? Wale wa Misri huko wana vitambi wale. Unaona mchezaji ana kilo 600. Unaona mchezaji huyo.
Wanasema yule Chama hawezi kucheza dakika 45 akiwa na nguvu zile zile.
Nani kasema?
Ndio waliomzoea wanasema hawezi hiyo.
Chama brother sasa hivi kawa kama mtoto mdogo. Uso wa Chama umekuwa na nuru, wallahi ladhimu muangalie Chama uso wake ulivyokuwa na nuru sasa hivi. Chama sasa hivi ana enjoy maisha, ndugu yangu. Sehemu yoyote yenye maisha mazuri utafurahi. Angalia Chama alivyokuwa na enjoy maisha. Chama kwanza hata Kibwa itakamfuate Chama. Basi tu mambo hayajakaa vizuri. Watu waenda kutiatia figisu pale.
Sasa kama vile Kibu anataka kuja kwenu vile.
Kibwa hawezi kuja kwetu, lakini alitamani kuja kwetu.
Tamani.
Hey, alitamani kuja kwa sababu kuna maisha mazuri. Wewe unaona kule wana maisha gani eh? Huko mimi nakwambia kabisa Chama. Kwanza Chama atawafundisha nini maana ya yeye. Wale wote waliomdhihaki Chama, wale wote waliosema Chama ni duka, Chama sijui nini, Chama hivi, wakasahau fadhila. Wanasema Waarabu wafadhilaka pundaka, kisha ota meno ya juu utamtaka. Wallahi lazima nakwambia. Wafadhilaka pundaka, kisha ota meno ya juu utamtaka. Kama walishindwa kumheshimu, wakashindwa kukubali kwamba huyu mtu ametoa fadhila yake kubwa, wakashindwa kuwa na fadhila. Sasa ndo wanakwambia Waarabu wafadhilaka punda kakishota meno ya juu utamtaka. Hawa hawana fadhila. Atawaonyesha siku ya tarehe 8 kwamba yeye ni nani.
Unaona ataenda kutupia goli tarehe 8?
Anatakiwa wamheshimu, atawafunga. Tena atawapiga goli kweli. Na mimi nakwambia moja kati ya watu ambao ni wauaji atakuwa ni Chama na Jumanne Baleke.
Acha bwana.
Pacha wake na Jean Baleke ndio atakayewafunga, mimi nakwambia.
Ni Jumanne yule.
Jumanne huyu kutoka leo nani Uvira huko. Huyo ndo atakaenda kuwaweka. Mimi nakwambia, yani yule ndo atawaonyesha kwamba mliniacha mimi. Mlitupa dhahabu. Bonge moja la strike.
Kizinga bwana, tuzungumzie kwanza ile mechi mbili tulizotazama zilizochezewa huko Saudi. Tumeona Jean Baleke akiingiza goli katika ile mechi ya Augsburg, lakini tumeona hata juzi jana Dube, Mpumelelo Dube ameingiza goli. Bwana, hao mastrika wawili unawazungumziaje?
Hebu kwanza tengua kauli, usiseme Jean. Sema Jumanne. Jumanne Baleke.
Ndio yule ile Baleke Jean.
Wale ni mapacha wako wawili. Natakiwa kwanza muelewe wa Tanzania. Wale ni mapacha Baleke na Baleke wako wawili. Kuna Jean Baleke aliyokuwa kwa makolo mweusi kama mkaa, na sasa hivi Dar es Salaam Young Africans kuna Jumanne Baleke, handsome boy all the way from Congo. Kiru.
Hebu wape faida watazamaji kwamba kuna vita gani hapo katika mastriker.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Jean Baleke aliyekuwa kule, yule hayupo sasa hivi. Sasa hivi yupo Jumanne Baleke, handsome boy all the way from Kiru au Kiru huko. Umeona bwana, ndo aliopo sasa hivi. Na huyu tunatazamia kuona kwamba atakuwa top striker. Umeona, yeye pamoja na mtoto wa mwana mfalme. Umeelewa bwana? Au watakuwa wafungaji bora wa msimu ujao. Ndio hao hapa wakiwa wanafanywa mapishi pale na Daktari Ali Aucho, Pako Mzuzwa, Profesa Kiazizi Stefano Mwamba kutoka Ouagadougou na mwamba mwingine kutoka Mwamba wa Lusaka huko.
Kwa hapo unamuona Kiazizi akipumzika sasa kuingiza goli nyingi.
Alishasema yeye kazi yake ni kuwalisha watu. Anasema namlisha Prince Dube mwana mfalme, lazima apewe taji, na ni wakati sahihi wa mwana wa mfalme kwenda kuvaa taji la ufalme. Mimi nakwambia Prince Dube anakwenda kuvaa taji la ufalme ili heshima ikue, apewe kiti chake, mwana wa mfalme atakabidhiwa.
Ule moto mliomaliza nao msimu uliopita, unaona ni huo mtakaoendelea nao au utazidi zaidi yake au utashuka?
Ule moto bwana utakuwa wa zaidi sana. Ule moto unakuwa ni wa zaidi sana. Ule moto utakuwa wa juu zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna ongezeko la wachezaji wengi wazuri tumeongeza. Umeelewa? Tuna mwana mfalme Prince Dube, tuna Jumanne Baleke, umeona tumeongeza mchezaji kama Duke Abuye, umeelewa bwana? Wengi sana tumeongeza, na wale wameongezwa ni kwa sababu ya nafasi. Mwalimu Miguel Gamondi, Kipalaman Mr. Yule ni mwalimu ambaye ameona nafasi, nahitaji huyu, nahitaji huyu, wanizibie nafasi ili niwe na kikosi kipana zaidi. Umeona moto wa Duke Abuye, umeona moto wa Azizi Andambwile, bonge moja la usajili tumekwenda kufanya. Sisi tumefanya usajili wa nafasi, lakini still kwamba kikosi kile kiko vile vile, chemistry bado iko vile vile. Umeona bwana, unaenda kukutana na watu ambao wameshakaa miaka mitatu, wanajuana. Aziz Ki anajua nimpenyezee nani pale akafunge. Umeelewa bwana? Ehe. Angalia msimu ulioisha, tumemaliza, tumemforce Ki Azizi Stefan. Ile ni kumforce awe top strike, awe top scorer. Na kiasi kwamba top scorer alitakiwa awe Prince Dube. Umeelewa bwana? Awe labda Jean Baleke. Umeelewa? Awe Jumanne Baleke. Au ni mastriker ambao walitakiwa wawe wafungaji. Umeelewa bwana? Ehe. Lakini tumetoa top striker ambaye ni nani? Kiazizi Stefan. Umeelewa? Mfungaji bora. Kwa hiyo tutakiwa tuwe na mfungaji bora sisi ile kama kawaida pale mbele. Lakini sasa tumekwenda kuwa na vifaa, balaa litakuwa kubwa ndugu yangu. Na ninakwambia kwamba ule moto alioonyesha Baleke na moto ambao anauonyesha Prince Dube, siku ya tarehe 8 atakwenda kuwafanya vibaya sana ndugu zangu.
Na imani umeshazitazama hizo mechi zenu ambazo umecheza na kikosi chako umekiona namna kinavyocheza. Labda unashauri katika upande upi ambao Gamondi hadi nako sana, hasa ukitazama katika ufungaji wa magoli tumeona Prince Dube amepata nafasi nyingi amezikosa katika mechi ya Augsburg, lakini Jean Baleke amepata nafasi akaitumia vyema. Hii nini sasa, labda unamshauri nini Gamondi aweze kuongeza wapi kasi ya kufundisha katika fitness?
Miguel Gamondi mzee wa hakuna matata, mimi namshauri aongeze kitu kimoja. Ongeza idadi ya magoli zaidi. Usilizike na magoli matatu, manne, matano. Sasa hivi tunataka tuingie tubadilishe mnara. Tanzania haijawahi kupandisha mnara wa 6G, 7G, 8G mpaka 10G. Hakuna. Tunahitaji mnara.
Ishaitokea, lakini ishaitokea 6G ishaitokea.
Isha kutokea? Basi tunataka tupandishe minara zaidi. Kwa
Nyie hapo Yanga ndio mlifungwa na Simba
tulifungwa na Simba mwaka gani?
mwaka 70 nao.
Wewe ulikuwepo. Mimi nishawaambia usilete historia ya watu ambao walikuwa wanavaa vipensi kama askari. Umenielewa? Miaka ambayo mimi sikuwepo, hata kwenye ulimwengu wa kuwepo duniani sipo. Sijulikani kama nitakuwepo. Usinipe hizo story bwana. Umeona za watu ambao walifeli. No, hakuna. Sisi tunataka Miguel Gamondi aongeze idadi ya mabao yawe mengi zaidi. Na mimi naamini ameweza kuwafunga magoli mengi. Tia mtu chuma 5. Kama ameweza kuwafunga goli 5, Akiwa hana striker pale mbele, anakwenda kuwatia magoli mengi, ana mijitu ya maana. Ana Jumanne Bareke, ana Prince Dube mwana mfalme.
Bwana, tumalizie kwa kusema hivi. Ile issue ya mzee Magoma unaona kama vile ikienda kuleta kukuletea labda tatizo katika tarehe 8 kwamba wewe inaweza ikakusababishia mawazo ka shake shake hivi,
Ah, wala haitusumbui. Kwani Magoma yeye nani? Ana nini? Mtu ambaye hata sio mwanachama.
kaka apewe klabu yeye.
Anaweza sasa, anaweza kaendesha klabu yule. Kwanza yule sio mwanachama wa Yanga, ana wanachama gani? Mwanachama hai mpaka sasa hivi sisi wakina Kizinga tunalipia kadi zetu tunazo. Eh? Tunazo kadi zetu. Mimi nikwambie yule sio mwanachama, mtafute kabisa, muangalie. Je, kipimo kizuri uende ukamuulize, bwana Magoma, unalo gamba kama ili hapa? La Kizinga ili unalo ili hapa? Gamba kama analo, basi jua kweli huyu mwanachama. Umeelewa? Lakini yule mzee kadi hii hapa ya wanachama hana. Hana. Siku zote mimi nakwambia ukimuona mtu ambaye anapinga maendeleo, huyo ni mchawi.
Kwa hiyo katika hoja zake zote hamna hata moja ambayo ulielewa.
Hana, ana hoja gani ya msingi? Kwa sababu wote sisi tuko kwenye kujenga timu yetu ili ipate manufaa, tufurahie. Mpaka sasa hivi umeona tumesajili wachezaji waliokuwa bora, umeona hata wale waliokuwa kwao wameshindwa kuwahudumia, vijana kabisa walikuwa wanazeeka, tumechukua. Sasa hivi ni Maesamboi tunao. Sasa utasemaje? Eh? Kwa hiyo sio watu ni mtu ambaye yani yule yeye yupo kwa ajili ya kuharibu. Umeona? Sio mwenzetu yule, hana hata kadi ya wanachama, hatuache kidogo.
Bwana Kizinga, mimi nikushukuru sana.
Na usisahau amealikwa. Amealikwa aende Simba Day. Yule mzee.
Amealikwa.
Amealikwa, hujasikia mgeni rasmi atakuwa Magoma Simba Day. Kwa yule kolo wa kwao. Mimi nikwambia, mimi nilikuwa naambia msemaji wao Mediali anakuja hapa makumbusho. Anamwambia mzee Dalali, mzee Dalali, hakikisha unamsaidia mzee Magoma, mzee mwenzio apewe haki yake. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani Yanga tulikuwa tunaishi na watu ambao ni mamluki. Tumeshawagundua tukanyofoa, mzee amepigwa cha chini, kigugumizi kama mia hivi.
Nilitaka nisahau jambo moja. Bwana, kwanza Haji Manara tayari yupo huru.
Albugatti mashine ya kuongea. King of habari yao.
Unaona nini kitakachotokea sasa katika usemaji tu peke yake?
Baba itakuwa hatari. Yaani itakuwa hatari. Yaani ule ni utatu. Utatu unaoshindikizwa na wakina sisi huku. Tunawapush. Tukienda sehemu Haji Manara, Alikamwe wako mbele, safu ya mbele. Kama maimamu anatoka huyu, anafuata huyu. Haji Manara baba mtambo wa kuongea. Yule atawavuruga. Atakuja kuongeza kitu Dar es Salaam Young Africans. Mimi nakwambia tulikuwa tuna wanachama milioni 35, 40, 50. Tutakwenda kufikisha wanachama milioni 90. Akiwepo Bugatti. Mimi nakwambia Bugatti akidondoka Morogoro, unaona hao watu wameenda kuchafua chafua kule. Wanakanyaga kanyaga ardhi bila faida. Bugatti akidondoka Morogoro, wana Morogoro wote wanakata kadi za wanachama wa Yanga. Wote. Na mimi namleta hapa makumbusho. Bugatti njoo makumbusho hapa. Na kijiji. Akitua hapa makumbusho na makumbusho wote karibia 3000 watapata kadi za wanachama.